Ukiacha kuomba dua, umetoa mwanya kwa adui yako apitishe yake. Wengi tunaharibikiwa kwa sababu ya mambo hayo, na ndiyo maana utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yadhkuru Allah ta'ala 24 saa, alikuwa akimtaja Mwenyezi Mungu masaa 24. Ulikuwa haupiti muda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam bila kufanya dhikrullah. Alikuwa akifanya hivyo, na ndiyo Mtume ni maasum, kahifadhika. Sasa mimi na wewe ambaye sio maasum, twatakiwa tujali sana suala la kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili tunusurike na mabaya wanayotukusudia maadui zetu. Watu wanafanikiwa sana juu ya hizi dua, dua hizi zinawasaidia sana, na sisi ndio huwa tunapokea mirejesho namna watu wanavyoshukuru, na ndio maana unaona kituo hiki kinadumu, yani kina muda mrefu, vinginevyo kingeshafungwa siku nyingi. Kwa sababu gani? Ni kituo kinachowasaidia watu. Kwa nilipenda nitoe utangulizi huo ili watu wajue Jumapili kunafanyika nini. Lakini pia dua hizi za majumuu za pamoja kwa wiki zinafanyika mara tatu, ni Ijumaa jioni na Jumamosi jioni na Jumapili asubuhi kama ya leo. Lakini pia tuna kitengo kingine cha zile dua za private. Hizi dua za private ni zinafanyika kila siku kwa mtu ambaye anataka kuonana na mimi, azungumze na mimi, mambo yawe baina yake yeye na mimi, na ashughulikiwe private na aelezee namna hali inavyoendelea. Tunazo dua za private, lakini hizi dua za private zenyewe zina gharama tofauti na hizi dua za majmuu zenyewe huwa zinafanyika bure. Lakini pia tunazo dua kubwa kubwa ambazo hufanyika kila mwezi mara moja, na hii ni program ya kituo hiki kuanzia Januari mpaka Disemba. Kwa mfano, hii ni Januari, tunaanza program zetu upya, na Mungu tunamuomba azidi kutuengaenga tuzifikishe mwisho kama tulivyozifikisha mwisho mwaka jana. Tusemeni amin. Amin. Kwa kila mwezi tunayo dua kubwa. Mathalan, dua iliyoko mbele yetu ambayo tunataraji kuifanya tarehe 1 ya mwezi huu, ya mwezi wa pili ya mwaka huu wa 2026 ni dua inayoitwa Duaul Ahlami, ni dua ya khawasi ya ndoto. Yaani tunakwenda kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe mafanikio kupitia ulimwengu wa ndoto. Ulimwengu wa ndoto upo. Kuna baadhi ya watu wamefanikiwa sana kimaisha kupitia ulimwengu wa ndoto, kama ambavyo wale walioudharau ulimwengu wa ndoto wameharibikiwa sana. Lakini pia kuna watu wamejikwamua kutoka kwenye dimbwi la matatizo makubwa kupitia ulimwengu wa ndoto. Na ndivyo tunavyokwenda kufanya, tunakwenda kuutumia ulimwengu wa ndoto tuweze kupata mafanikio kwa idhini yake Allah. Lakini tunakwenda kuutumia ulimwengu wa ndoto ili tuweze kuyaepuka madhila. Tunakwenda kuutumia ulimwengu wa ndoto ili kuyaweka mambo yetu kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa bora. Tusemeni insha Allah. Inshallah. Tusemeni tena insha Allah. Inshallah. Nilieleza juzi siku ya Ijumaa, tunapouzungumza ulimwengu wa ndoto, na kwa sababu unawahusu binadamu, wanadamu tunawagawa katika mafungu manne. Ukiugusia tu ulimwengu wa ndoto, kwa sababu unawahusu binadamu, basi binadamu wanagawanywa katika mafungu manne. Fungu la kwanza Wapo watu ambao hawaoti kabisa kabisa, na kesi hizi nimezipokea sana ofisini kwangu, na kila anayekuja kunishtakia, badala ya kumtoza gharama ili nimsaidie juu ya hilo, namwambia fanya subra, si tuna programu ya mwaka mzima, na miongoni mwa programu zetu ni kuwasaidia wasioota. Kwa hiyo fanya subra, dua ya khawasi ya ndoto inakuja. Ndio jawabu langu, huwa na wajibu hivyo. Kwa hiyo wapo watu ambao hawaoti, yaani kitu ndoto yeye kisha sahau. Sasa hiyo sio hali ya kawaida anayotakiwa kuwa nayo binadamu. Binadamu aliyekamilika anayeweza kupata mafanikio katika maisha haya ni yule anayelala na kuota. Na kama wewe huoti, basi tayari kuna tatizo. Ima miguso ya kichawi imefunga ndoto zako, na kama sio miguso ya kichawi ni miguso ya kishaitani imezuia ndoto zako, au tayari kuna watu wamekuhusudu wewe, wamekudhuru kwa macho, hasadi na vijicho vimekwenda kuharibu ndoto zako. Madhila kama haya kuna haja kubwa kuyashughulikia yaondoke, ili wewe uweze kuota na uweze kuutumia ulimwengu wa ndoto kufanikisha mambo yako ya kimaisha.